Isaya sura ile ya 14 na mstari wa 27. Maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakaye libatili? Na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakayeugeuza nyuma? Mungu ana mkono hodari wenye nguvu na uweza mkuu, ambao utatenda makuu. Omba mkono wa Bwana uje juu yako na uwe juu ya wote walio katika taabu na vifungo, na mikono ya wanadamu inayotesa ikaondolewe. Wewe mwamini Mungu na tetemeka mbele zake, endelea kusujudu mbele zake. Mkono wake wenye nguvu ukinyoshwa kwako, utafanya mambo makubwa makuu kwako. Mkono wake ni hodari na wenye nguvu, hauwezi kuzuiliwa kukutendea, hauwezi kuzuiliwa kukuokoa. Mkono wa Mungu ukinyoshwa, umenyoshwa, utaleta baraka, ushindi, uponyaji, afya, utaleta uweza na nguvu. Mwamini Kristo, mtazame sasa ndani yako, ona msalaba wa Kristo, ona ule ufufuko wake jinsi ulivyo wenye nguvu ya kufufua maisha yaliyokufa. Ninakuombea nawe omba. Ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya mtu huyu. Mungu, asante kwamba tunalitegemea, tunaliamini, tunalipokea neno lako, kwamba mkono wako ukinyoshwa hakuna mtu atakayeweza kuzuilia. Huo mkono unaokoa. Ninaomba juu ya mtu huyu akapokee sasa kufunguliwa, na giza na mauti liondolewe. Ninazivunja kazi za ibilisi ambazo zimeachiliwa. Mkono wa kuzimu ukasetwe setwe sasa kwa mkono wako, e Bwana, na mkono wa mwanadamu mwenye hila na uonevu ukaondolewe juu ya huyu anayekuamini Yesu Kristo. Watoto, vijana, wazee walio mahospitalini na majumbani, ninaomba uweza wako uwapitie sasa. Mkono wako ni wenye nguvu na uweza, ninaomba ukafanye kwa uweza sasa ulio mkuu sana Jehova, kwa wanaoteswa, wanaoonewa, kwa waliodhulumiwa haki zao, kwa walionyooshewa mikono ya wanadamu, watu jeuri na makatili. Wewe Mungu, mkono wako ni wenye huruma, wenye fadhili, wenye kuponya, wenye kuokoa, wenye kufariji. Ni mkono unaotengemaza. Ninaomba tukatengemazwe kwa mkono wako. Watoto wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, watu walio wagonjwa majumbani au mahospitalini, wanaweza sasa kuinuka na afya, uzima na nguvu, wakatembea wakakutukuza. Ninawaombea, e mponyaji, waponye kwa huruma na rehema zako. Waliolala chini, walioinama chini, naomba mkono wako wainue, watoke kwenye unyonge, huzuni na maombolezo ambayo yanaendelea kwao. Mkono wako wainue ili wasiomboleze na kuteseka tena, wakasimame sasa kulitukuza jina lako takatifu, wakakuone, wakakujue wewe wa kweli na wa pekee. Kwa jina la Yesu, ule mkono ulioshikilia, unaozuilia watu kupokea, unaozuilia maombi, ewe mkuu wa eneo, mkuu wa anga, mkuu wa eneo hilo, mkono wa Bwana ni mkuu, nami nazivunja nguvu za mkuu wa giza aliyekaa kwenye lilo anga, anayezuilia watu wasipokee, anayezuilia mafanikio. Ninaangusha, ninaupiga kwa jina la Bwana. Bwana, asante kwa huruma zako ni nyingi. Naomba sasa watazame watu wako na ufalme ule ulionyosha mikono yao na uharibifu wao, kuwatesa, kuwazuilia, kuwapinga. Ninaamuru uvunjike, ubomoke sasa na kutoweka. Yesu, asante kwa wema na rehema zako Baba. Kusudi lako lilokusudia litakuwa, wala halizuiliwi. Kwa jina la Yesu ninaomba uweza wako ukaendelee kuwezesha na kufanikisha maisha yetu yaendelee kuwa katika nguvu za Mungu. Neema yako na mkono wako unatenda, umejaa uweza, umejaa baraka, umejaa nguvu. Na sasa naomba ukawatendee watu wako kwa nguvu, wewe uliye na nguvu tele tele, katika jina la Yesu. Asante kwamba Bwana maisha yetu yanaendelea na furaha na amani na uweza na ushindi katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana kwa sababu umekwisha kusema mwenyewe, neno lolote lililonenwa na kusudi bali lilokusudiwa halitakuwa, ikiwa wewe Bwana umekataa, halitakuwa. Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Hayo mabaya yatakuwa, hayo maneno yasiwe, Hayo maagano mabaya na amuru yaanguke, yavunjike na kutoweka sasa kwa jina la Yesu. Bariki mtu huyu na mfunulie kuona wingi wa neema na rehema na fadhili zako na uweza wako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante, jalie uwezo na nguvu, asonge mbele, alitumikie shauri lako Bwana Mungu mkuu na mtakatifu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante kwamba tunavikwa nguvu na uwezo na kushinda, kwa kuwa umetupenda kwa utukufu wa milele. Mungu Baba Mwenyezi akubariki, akujaze neema. Karibu, endelea kufuatilia ujumbe wa neno la Mungu na maombi na maombezi kwenye YouTube chaneli Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe, lakini kumbuka pia kwenye TikTok, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook bado utakutana na huduma hizo zipo. Bwana akubariki. Karibu tuendelee kushirikiana kazi ya Bwana Yesu ya kwenda kuhubiri kule vijiji kwa vijiji ambayo tunaendelea nayo. Fadhiliwe na Yesu, utunzwe na Yesu, uinuliwe. Amina, amina, amina.